Rafiki yangu Sara, karibu sana.
Asante sana rafiki yangu, nashukuru sana.
Sema tu umekuta mume wangu hayupo, ila karibu tujisikie kama upo nyumbani.
Ila mi nimekuja hapa kwako, nina matatizo rafiki yangu. Yaani nimekuwa na matatizo tangia mume wangu amefariki, nimekuwa ni wa matatizo matatizo chungu mzima. Nimekuja hapa rafiki yangu ili nipate ushauri wako. Yaani inafikia hatua hata kusimamishwa na mwanaume, nikisimama na mwanaume yaani kama yule mwanaume anapigwa, sijui kuna mtu anayempiga, yaani mpaka hata hadi sielewi.
Rafiki yangu, pole sana. Inaonekana hapo rafiki yangu utakuwa na jambo, si bure. Haiwezekani kila mwanaume unaosimama naye anapigwa na kitu ambacho hakionekani. Inaonekana kuna kutakuwa na roho wabaya wanaokufuatilia rafiki yangu, maana sio bure. Rafiki yangu, mimi cha kukushauri, kuna mchungaji wangu anafanya vizuri sana kimasuala ya Mungu. Nilichokuwa naomba rafiki yangu, twende nikupeleke kwa huyo mchungaji. Ninaamini kabisa matatizo yako yote yataisha, yote. Yaani na kuolewa utaolewa tena vizuri tu bila shida yoyote, maana huyo mchungaji mimi namwamini sana kuliko kitu chochote. Hebu nakuomba rafiki yangu, kaza moyo tu, kesho amke mapema twende kwa huyo mchungaji. Utanishukuru sana rafiki yangu. Hao pepo wabaya wote hawatakufuata tena.
Mi rafiki yangu nashukuru sana kwa ushauri wako, na mimi nitazingatia. Kesho asubuhi nitakuja asubuhi na mapema nipeke kwa huyo mchungaji wako aweze kunisaidia. Yani nahangaika mwenzio kwa kweli, nitashukuru sana. Kosa, wacha mimi niondoke nikuache uendelee na majukumu yako hapa nyumbani. Sawa.
Shoga yangu, hivi kweli haya maneno unayasikiaje hapa kijijini? Eti sisi tunaitwa wambea kweli?
Da, hata mimi mwenyewe nishamna kama yule mkaka yule aliyokuwa anatangaza ile siku msiba akatuita sisi ni wambea. Kwa kipi tulichowafanyia hadi wakatuita sisi wambea?
Yaani si ndo hapo namchukia huyo mkaka mimi.
Bana chana watu hivyo alikuwa anatangaza msiba. Basi. Ah, niambia rafiki yangu.
Safi tu rafiki yangu.
Da, kwa vile tu nilipatia kupita hapa.
Jamani, habari zenu?
Salama kwema.
Salama kwema?
Kwema, wazima?
Sio wazima.
Wazima. Yangu huyu atakuwa sio bure, anatembea tu mitaani, atakuwa kamuua mume wake huyu
Itaweza kuwa ni kweli rafiki yangu cha kusema. Maana
ili apate uhuru, maana sasa alikuwa anamfuatilia fuatilia.
yaweza kuwa mwanamke kahusika na kifo cha mume wake, si bure. Tuyaache hayo. Kwa hiyo tutaenda kuchanja kuni kule mtoni.
Ndiyo.
Haya.
Ni heri tumekutana. Sara, nasema cha kukuambia ni kwamba mimi nakupenda sana. Nakupenda sana Sara. Naomba uwe na mimi. Na ukizingatia ni siku nyingi sasa zimepita, mume wako ameshafariki. Naomba uwe na mimi Sara.
Hivi nyie wanaume mbona mkomi?
Mimi nina matatizo, mimi nina shida. Kila mwanaume ananifuata kunitongoza anapigwa na kiumbe cha ajabu. Mbona hamkomi? Lakini naomba mniache.
Zuu, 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 Zuu. Najua mke wangu namshauri vizuri sana, na kuomba sasa, unapompeleka huko uhakikishe amesema ukweli. Sawa sawa, Zuu.
Karibu Zuu, nimeona umekuja na mgeni. Kuna tatizo labda?
Asante sana mchungaji. Nimekuja na rafiki yangu hapo anaitwa Sara. Mchungaji, rafiki yangu hapo ana matatizo makubwa sana. Nilikuwa naomba mchungaji wangu umsaidie, maana ana matatizo makubwa sana. Nimemshauri nimlete hapa ili matatizo yake yaishi.
Mimi mchungaji na matatizo, lakini nimekuja kutubu mbele za Mungu.
Usilie, usilie. Na ukiendelea kulia huwezi kuongea vizuri. Naomba tuongee vizuri, usilie. Nyamaza, nyamaza.
Kuwa mimi ndo nilihusika na kifo cha mume wangu. Nilienda kwa mganga kwa lengo na dhumuni ili nimtawale mume wangu, lakini kumbe ile dawa ilikuwa ni sumu. Nilipomwekea tu mume wangu akafariki. Mchungaji, nimekuja kutubu,
Sawa.
nimekuja kutubu mchungaji.
Sawa. Sikiza nikwambie kitu, usilie, nyamaza, usilie. Biblia inasema dhambi zenu zijapokuwa nyekundu nitazisafisha, nazo zitakuwa nyeupe kama sufi. Kwa hiyo sasa usije ukalia kwa sababu ya dhambi ambayo umeifanya. Mungu yupo tayari kukusafisha wewe. Amina, unanielewa vizuri? Kwa hiyo usiwaze kabisa juu ya dhambi zako. Mungu ataisafisha dhambi zako nawe utakaa vizuri. Amina sana. Kama nilivyokuambia ya kwamba dhambi zako japokuwa nyekundu kama damu, Mungu atazisafisha nazo zitakuwa nyeupe kama nini? Kama sufi. Sawa eh? Kwa hiyo usiwaze kabisa wala usifikirie kabisa. Sawa eh? Umenielewa vizuri?